Kwa hiyo endapo utakubali, endapo utanitaja mimi, kaa ukijua wote tunaozea ndani. Sasa ni bora wewe ukae ndani ili mimi huku nje nipambane nije nikutoe. Lakini mimi nikikaa ndani, wewe uwezo wa kuja kunitoa wewe huna. Sijui umenielewa vizuri. Endapo ukafanya uzembe, ukanitaja, nikaenda jela. Nikiwa huko kwa jela, huku nyuma nitahakikisha familia yako ninaiangamiza mmoja baada ya mwingine. Utazika kila siku wewe.
Naona tiba inaendelea.
Kidogo tu kaka.
Safi sana. Viki vipi?
Safi.
Kevin, unaendeleaje?
Safi kaka.
Pole bana.
Asante sana.
Mbona maji ya moto hivi?
Na mimi nilimwambia maji ni ya moto sana.
Sasa nikimwekea maji ya baridi kakangu nahisi atambua chochote hapo.
Sasa ndo ya moto hivi jamani, afu mtu unamkanda mgongoni.
Nilikuwa napuliza.
Nashukuru bana kwa kulitambua hilo.
Atakunyoosha kweli kweli.
Nashukuru sana. Unajua ni binadamu wachache wenye kuelewa hilo.
Mi naamini kitu kimoja kaka, kwamba hata watoto mara nyingi wanaadapt tabia za wazazi wao.
Ni kweli.
Kama mzazi wake amezoea kuvaa vinguo vifupi na anapita mbele ya mtoto wake, na mtoto wake atavaa nguo hizo hizo akikua.
Ni kweli.
Kwa sababu kila mtoto anatamaniki kufanana na mzazi wake. Kwa hiyo mimi nafikiri wewe unavyoishi na sisi, unavyotulea sisi, na sisi tunatamani kuwa kama wewe. Unatuinspire kuwa kama wewe. Na pia nikwambie kitu kingine kaka, mimi nimefika Dar es Salaam hapa.
Nashukuru sana kweli.
Hakuna kitu kwa kinaniumiza kichwa kama kazi. Nimeteseka sana mimi kwa sababu ya kazi. Nimekutana na wewe siku mbili tatu tu baada ya kurecover nimepata kazi.
Jamani, mbona tumekaa kimya kama tuko kwenye msiba sijui au tuko polisi? Hebu tuongeeni kidogo. Huku tunakula, tuna enjoy na huku tunazungumza. Hapa sio kituo cha polisi bwana.
Ni kweli baba. Lakini njaa pia imechangia, alafu heshima ya chakula.
Najua siku ya leo kama hii nimekutana na nyinyi wafanyakazi, najua mwanangu, wewe pia mwanangu vile vile nafanya kazi yote.
Ndio.
Tufurahi, tucheke. Tutafika kwenye msiba hapo bwana. Tunakula, tuna enjoy, tunafurahi.
Alafu baba, hapo umetoka kusema swala la polisi. Kuna jambo tunalo. Ulivyoongea swala la polisi ndio umenikumbusha.
Nakusikiliza bro.
Unajua nini kuhusu kifo cha Nasra?
Sifahamu chochote.
Narudia tena. Unajua nini kuhusu kifo cha Nasra?
Brother, mimi sifahamu chochote. Alafu hivi kwa nini mnaniandama kiasi hicho? Lakini kuhusu kifo cha Nasra mimi sifahamu chochote. Naomba nielewe. Kama una kazi za kufanya, naomba uende bro.
Nazungumza na wewe kwa upendo. Ninachohitaji kujua, unajua nini kuhusu kifo cha Nasra? Ngoja nikukumbushe jambo moja. Ndugu yangu yuko rumande mpaka sasa hivi anasota kwa sababu ya upuzi wenu wewe na Kunambi. Mimi najua kila kitu. Najua kila mlichomfanyia Kelvin. Sijui unanielewa? Na wewe ni msiri mkubwa sana wa Kunambi. Unakuwa unajitahidi kuficha uovu wake. Kwa hiyo angalizo, hii sura unayoiona leo, wakati mwingine nikirudi tena kwenye maisha yako utakuwa huna bahati.
Brother, samani. Brother, sasa mbona kama mnanitisha jamani? Mimi sifahamu chochote.
Nelson, nakujua vizuri. Yaani nimefanya uchunguzi wa kina kuhusiana na wewe na Kunambi. Hebu fikiria, nimevuka nyumba ngapi mpaka nimekufuata wewe? Nina uhakika unalijua hili jambo. Sasa wewe endelea kuficha. Umepamisi kule. Umepamisi rumande.
Sikiliza bro. Mimi kiukweli sina ushahidi wa kuweza labda kukupa wewe na kukutosheleza. Lakini kuna mtu mimi namuhisi.
Nani?
Anaitwa James.
James. Hili jina sio geni kwangu.
Huyu James alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nasra. Na James ni mkorofi sana. Kuna kipindi walimteka Kelvin na kumpiga sana na mwisho kumtupa pasipojulikana. Mimi nafikiri na na uhakika kwa 100% aliyeweza kumuua Nasra ni James. Kwa sababu hapa katikati James na Nasra walikuwa hawana maelewano mazuri. Na Nasra alikuwa hamtaki James, lakini James akawa anang'ang'aniza ng'ang'aniza sana. Ikafikia wakati mpaka Nasra alitaka kumpeleka James kituo cha polisi. Mimi nafikiri mnaweza kumchunguza James na mnaweza mkapata chochote kitu, lakini mimi sidhani kama na ushahidi wowote labda kuweza kusaidia zaidi ya hapo.
Sasa kwa nini ulikuwa unaficha? Kumbe una maelezo ya kutosha ambayo yanaweza kutusaidia.
Kaka, James sio mtu wa kawaida kama hivyo unavyofikiri. Yule jamaa ni katili mno.
Nelson, vilinde sana vidole vyako 10 vya mguu, maana vitakuongoza. Na uvilinde sana vidole vyako 10 vya mkono, maana vitakulinda. Wakati mwingine usije ukaweka siri tena kwa kitu ambacho kinaweza kikawa msaada kwenye maisha yako.
Sawa brother, nimekuelewa.
Nakutakia bahati njema.
Asante na kwako pia.
Karibu sana.
Asante afande.
Ndio.
Nimekuja hapa nilikuwa nataka kupata utaratibu kama nina taarifa na ruhusiwa kutoa.
Taarifa za vipi? Taarifa ziko za aina nyingi. Inaweza kuwa na taarifa kwamba jana watu walikuwa wamekaa baa, wamekunywa sana, wameenjoy na vitu kama hivyo. Nataka kujua taarifa kuhusu nini?
Kuhusiana na hii kesi inayomkabili ndugu yangu Kevin. Ndio.
Unaruhusiwa. Ingawa labda kwa sababu ya kujuana na kujuana mzee wako labda, lakini kwa vitu vingi vinatakiwa viripotiwe pale reception ya polisi.
Kuna mtu atachukua maelezo yako, atafungulia faili na ndo anaweza kuona kama yeti kwa moja kwa moja au vipi. Lakini anyway, kwa sababu umekuja mpaka hapa na kama kweli una taarifa, basi karibu.
Uniwie radhi kwanza kwa kuvuka mipaka.
Sawa sawa.
Unisamehe sana.
Ndiyo.
Mimi nilijaribu kufanya uchunguzi kidogo, kwa sababu hili jambo la Kelvin kukaa ndani linaniumiza sana kiukweli. Kwa hiyo nafanya upelelezi wangu, nikaenda alipokuwa anakaa huyo dada aliyeuawa, huyo Nasra, na alipokuwa anakaa Kunambi, nikakutana na rafiki yake ambaye naye pia aliwahi kukamatwa kwa kosa hilo hilo la kuhusishwa na mauaji, lakini sasa hivi ameshaachiwa. Nilivyojaribu kuongea naye vizuri, akanieleza yeye binafsi anamuhisi mtu mmoja anaitwa James. Ndio. Na huyo James aliwahi kuwa na mahusiano na Nasra. Na ilitokea ugomvi mkubwa kati yake yeye na Kelvin. Katokea Kelvin wakamteka, wakampiga sana, mwisho wa siku akamtupa kwenye maporomoko ya maji. Bahati nzuri mimi ndo nilimokota Kelvin na ndo ilikuwa ni mwanzo wa maisha yangu na yeye. Sasa kwa hii kesi inavyoenda, nahisi kabisa James anahusika moja kwa moja kwenye haya mauaji na sio Kelvin.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa naliomba jeshi la polisi lifanye njia ya kuweza kumfikia James ili aweze kutumikia adhabu. Naamini kabisa ni yeye aliyehusika na haya mauaji.
Okay. Sawa, hayo ni maelezo, lakini maelezo yote huwa yanatakiwa kuwa na vielelezo au kuwa na ushahidi. Je, una ushahidi wote wa kuthibitisha kitu kama hicho ambacho tunaambia hapa?
Ndiyo, shahidi wa kwanza ni huyo nani, huyo Nelly amenihakikishia kabisa. Ndiyo.
Na umezungumzia mambo mengine ya huyo kupigwa na kutekwa na vitu kama hivyo. Je, mna vielezo vyote kutoka kituo cha polisi ambacho mmekwenda kuripoti au vipi? Kwa sababu hiyo ni swala kubwa la kumteka mtu, ni kesi kubwa, ni mada kesi hiyo.
Hapana, tukuwahi kutoa taarifa kituoni.
Kwa nini?
Kwa sababu baada ya Kelvin kumtibia akarecover, tukaona haina haja na yeye alisamee kwa moyo mmoja. Ndio.
Na huyo alikwenda kule akakwambia kwamba na uhakika wa huyo nani kwa muuaji. Yesu alikuwa hapa, kwa nini hakusema kitu hicho?
Hapo kweli.
Kwa nini akwambie wewe ashindwe kuliambia jeshi la polisi?
Nadhani ni uoga afande. Alafu unajua James yule ni mkorofi sana. Anatumia pesa yake kwa kigezo cha kuwanyanyasa watu.
Lakini wewe unasema hivyo kwanza, lakini la pili unasema hivyo kwa sababu unajua kwamba jamaa yako yuko ndani.
Hapana, sio hivyo.
Unatafuta njia na uwezo wa kutulaghai ili tuweze kumtoa tu.
Mimi siwezi kuwa laghai. Nimefanya uchunguzi na ninaamini kabisa afande, James anahusika na hili jambo.
Okay. Hebu tuachie na sisi tufanye kazi yetu. Pale ambako jeshi la polisi litathibitisha kwamba huyu ndio mhusika, kwa atatolewa yeye na kuingizwa mhusika. Kwa uchunguzi wa jeshi la polisi, wao ndio wana kazi hiyo ya kusimamia usalama wa raia hapa Tanzania na kote kule kwingine. Sasa tukiwa tunapokea taarifa kama hizo kutoka kwa watu binafsi hapa, tutatia watu wengi ndani. Kutajikuta tunazidi kuharibu na kubomoa sifa, maadili ya jeshi letu la polisi. Kubwa nimepokea taarifa yako na tutaifanyia kazi.
Ndio.
Na in case kama itaonekana ni kweli huyu kijana anahusika zaidi, basi tutachukua hatua juu yake.
Kwa hiyo naweza nikamwona Kelvin kidogo hata nikazungumza naye.
Hayo nenda pale reception yetu ya polisi, omba, jamani, naomba kumuona mtu fulani. Unajua kama ingekuwa kile kitu kiko sawa sawa na faili yetu tumeshapelekwa mahakamani, huyo asingekuwa hapa. Angekuwa yuko magereza huko, mkikwenda huko kwenye magereza mengi tunayo, si Keko wapi, Segerea, si Tanga huko, si Karanga Prison, Moshi, angepelekwa huko.
Magereza tena jamani.
Lakini sasa akitoka mahakamani atakwenda hapa kama kesi bado inaendelea? Hawezi kurudishwa tena polisi. Hapa tuko naye kwa sababu tu ya kufanya uchunguzi mpaka tukamilishe kila kitu ndio tumpeleke mahakamani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nenda pale, omba ruksa, kama unataka kumuona kidogo atakupa dakika 2 3 utamuona, tena shughuli zako nyingine. Pale pale, na atakupa muda, imekwisha muda, ataruhusiwa kuingia ndani.
Maana maafande wa hapa nao unaweza ukafika tu kidogo nao wakataka kukuweka ndani. Mimi wakati mwingine naogopa.
Ila tu kama una chochote unajaribu kuja kupeleza, ihadhari. Unaweza kusikia na wewe ukawa umewekwa ndani, tutaki kujua una nini unachokijua.
Inawezekana taarifa yako hiyo kwa umetuzunguka tupende kuna kitu unataka kukijua ndio uende ukasema kule, hapana. Yeah.
Haya afande.
Asante sana.
Basi mimi nikutakie kazi njema.
Asante, nakushukuru sana.
Ngeruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo.
Za jioni. Viki, mimi binafsi sifurahishwi kabisa na hiki kitu kinachoendelea hapa ndani. Maisha tunayoishi sio maisha niliyotamani tuyaishi. Nikutoe wasiwasi. Leo nimekutana na Mzee Sharuma, nimezungumza naye na alichoniahidi atafanya kwa ubora wake wote ili Kelvin aweze kutoka ndani. Hiyo nafikiri ni habari nzuri kwako. Na kingine, nilikuwa nafanya uchunguzi wangu kimya kimya, nimepeleleza kimya kimya, kimya kimya, nimefikia hatua nzuri sana. Nimeweza kumbaini mtu ambaye amesababisha mauaji ya Nasra, kwa sababu mtu ambaye amenipa taarifa za James ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na hawa watu. James aliwahi kuwa na mahusiano na Nasra, na James alishiriki katika kumteka Kelvin, akampiga mpaka akamtupa huko ambako mimi niliweza kumwokota. Kulingana na undani wa hii kesi ilivyo na mambo yanavyopelekwa kati ya Kunambi na Kelvin na huyo James, mimi naamini James anahusika moja kwa moja kwenye mauaji ya Nasra. Ninachokihitaji mimi sasa hivi ni mimi na wewe tuishi vizuri, kwa sababu mwanga wa Kelvin kutoka upo na James atakamatwa, atapewa hiyo kesi.
Niambie Kisinja, una taarifa yote nyingine ambayo umeipata kuhusu kesi yetu ya mauaji?
Mkuu, Hii kesi ni ngumu.
Ndio.
Yaani katika kesi ambayo tumekutana nayo ni ngumu, hii ni mojawapo. Hii kesi ni ngumu.
Sawa, sawa Kisinja. Nakubaliana na wewe kwamba kesi hii ni ngumu. Lakini ubora na uzuri wa kesi ngumu ndio kuonyesha wajibu wetu sisi kama maskari. Sisi tunajali na kuhangaikia usalama wa raia. Kwa moja kati ya mambo hayo ndio hili. Na kumbuka Kisinja, umekwenda kusoma nje ya nchi. Mmoja kati ya watu ambao wana utaalamu mzuri sana wa upelelezi ni wewe. Na why sasa hivi kusema kesi ni ngumu, then tufanye sasa tumeshindwa?
Sio kama swala la kushindwa.
Yeah.
Isipokuwa katika hii kesi mimi nahisi kabisa kuna mkubwa ambaye yuko nyuma hii kesi.
Okay. Sasa hilo ndio jambo zuri Kisinja. Kwa Kwa sababu tumekuwa tunaonekana polisi kama watu ambao wababaishaji, watu wasiokuwa serious, watu ambao tunajali sana kupeleka mkono wetu mbele kupokea rushwa. Sasa ikitokea kama kuna mkuu ambaye anahusika na wewe kama mtu wa kwanza kumidentify na kumweka kama mmoja kati ya shahidi wa mauaji, unafikiri utakuwa wapi sasa hivi? Unaweza kunipita hata cheo changu mimi?
Yaani namaanisha hivi, ni mkubwa ambaye yani yupo juu yako.
Ndio. Najua nimekuelewa, lakini kuwa juu yangu sio maana yake achukue wajibu wangu mimi, hapana. Bado niliapa na kula kiapo kwamba nitatetea kile kitu ambacho kitakuwa katika haki. Na wewe unafahamu hilo, jeshi la polisi tumeapa. Kwa mkuu huyo mmoja situtishe.
Lakini mkuu, hauoni kuwa hii ni fursa?
Kisinja, sijakuelewa. Fursa kivipi? Kama fursa ndio hiyo ya kumkamata huyo mkubwa ambaye anahusika na mambo kama haya, ili tuweze kupata vyeo zaidi, tuweze kuonyesha uaminifu wetu katika jeshi la polisi.
Mimi namaanisha hivi, tumtafute huyu mkuu ambaye yuko nyuma ya hii kesi.
Ndio.
Najua kwa vyovyote tunaweza kupata chochote kitu.
So una maana hiyo, si ndio?
Maana yangu kubwa ndio hiyo.
Okay. Sawa. Nimekusikia. Lakini najua unajua taratibu na maadili ya polisi. Huwa hatutakiwi kurupuka, hapana. Mimi nimepokea ushauri wako na natakiwa niufanyie kazi kwa nia nzuri tu. Hapo nitakapoona nimeshaona kila kitu kiko sawa sawa, nitakuita sasa tukamilishe awamu iliyobakia.
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Changamkia fursa mkuu. Unajua tena. Lazima tujaze mifuko, tujaze mifukoni yani.
Haina matatizo, tuko pamoja. Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikuruhusu nenda, niachie. Utasikia bosi anakuita basi ujue kama nitakuwa nimeshakamilisha upelelezi wangu vizuri ili tuje tukamilishe iliyobakia. Sawa? Unaweza kwenda.
Lazima mifuko ijae.
Okay, sawa sawa. Asante.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza Uvumilivu maisha.